Wako kwenye jukwaa kuu na kombe pamoja na zawadi kochokocho zipo pale. Wafadhili pia Mombasa Maize Millers, wakurugenzi wakuu na wale watumishi wafanyikazi wote kutoka Furaha wako pale. Ni furaha kwa Kisauni, Kisauni. Haya, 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 asante, asanteni sana.
Anamwangalia kipa amesimama vipi, anavuta hatua moja nyuma, anamwangalia kipa. Go, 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 go. Msikilizaji, mtazamaji, golikipa anahuzunika, wavu unasherehekea. Jezi huyu nambari 3 nadhani wa Kisauni Combine. Wacha tuangalie vizuri, jezi nambari 8 Eric Chivati, jezi nambari 8 Eric Chivati anatumbukiza penalti ya kwanza ya Kisauni Combine ndani ya wavu. Asante sana komanda kwa kazi yako nzuri hii leo. Haya, sikilizia penalti ya Mvita sasa. Sasa ni zamu ya Mvita Combine. Mchezaji huyu mfupi zaidi hapa, refari anamwambia geuka nione nambari yako. Sikilizia itakuwa vipi? Nadhani huyu atakuwa ni Ludovic Mwachofi. Mwachofi na Angenye. Mwachofi na Angenye. Mwachofi na Angenye. Mwachofi, go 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 go. Ludovic Mwachofi, msikilizaji, mtazamaji. Ludovic Mwachofi, mtazamaji, anatia kitu hichi kimia mbavuni kwangu hapa. Kazi kuntu kabisa. Anajaza penalti tamu Ludovic Mwachofi. Kisauni moja, Mvita Combine moja. Kusema Mheshimiwa Machele bao moja, Mheshimiwa Bedzimba moja. Itakuwa vipi baada ya dakika 90? Sikiliza huyu mchezaji wa Kisauni Combine. Anamwangalia golikipa Edwin anasimama vipi? Anajivuta. Penalti tamu kabisa mchezaji huyo.
Poor timing. Poor timing.
Jezi nambari 3 mgongoni wa Kisauni Combine.
Huwezi kwenda vile kisha ukose ule mpira, urongo.
Jina lake anaitwa Mkangi Katama.
Poor timing.
Ananikumbusha the late Professor Katama Mkangi. Mkangi Katama, jezi nambari 3, anatia kitu kimiani. Anatia kitu Mkangi Katama, jezi nambari 3. Kwa hiyo Kisauni Combine penalti mbili zinakubali. Hadi kufikia sasa ya Mvita ni moja ambayo imekubali. Anakwenda kuchanja sasa mchezaji huyu wa Mvita. Anakwenda kuchanja penalti huyu atakuwa ni Isa Hussein ama namna gani? Wacha tuangalie jezi itatuambia nini. Jezi nambari 9. Yes, mchezaji Isa Hussein. Isa Hussein, jezi nambari 9. Isa Hussein, jezi nambari 9 na Chara Dangenye. Isa Hussein, msikilizaji. Isa Hussein namna gani? Go, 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 go. Penalti inaelekea eneo bunge la Kisauni. Goalkeeper anaelekea eneo bunge la Mugirango Kusini, mtazamaji. Penalti zinapigwa kiufundi hapa. Mvita penalti mbili zimo ndani ya wavu. Kisauni Combine penalti mbili zimo ndani ya wavu. Itakuwa vipi? Itakuwaje? Tusikilizie. Anakwenda kuchanja penalti ya tatu mchezaji wa Kisauni Combine. Ni nani ataibuka bingwa shilingi 200,000 pesa taslimu, kombe maridadi, medali kutoka kwa mdhamini wetu mkuu, kampuni ya usagaji wa unga Mombasa Maize Millers, Feeding the Nation. Huyu ndio mfungaji wa goli la kwanza, Rogers Okumu. Rogers Okumu anakwenda kucheza penalti ya tatu upande wa Kisauni. Ndiye aliyefunga penalti ya kwanza. Rogers Okumu, itakuwa vipi? Alifunga bao kwenye kipindi cha dakika 90. Je, atafunga kwenye kipindi hichi cha penalti? Okumu na Olo. Hapa ni O O O.
Okumu Olo, Okumu Olo, Okumu Olo, Okumu anamzidi maarifa Olo, mtazamaji. Guu la kushoto, o moja inazidi o nyingine, inakuwa penalti ya tatu, inakubali kucheka ndani ya wavu wa goalkeeper Edwin Olo. Aha, magolikipa wana kibarua, hususan kwa penalti hizi ambazo zinapigwa kwa guu la kushoto. Nidhamu ya hali ya juu na mashabiki, asanteni sana, asanteni sana. Vile vile pia GSU, zamani ilikuwa tukijulikana kwamba wanaitwa gusa serikali uone, na niliamini hawa ni gusa serikali uone. Wakati ambapo matokeo ya urais yalikuwa yanatangazwa, nilikuwa pale Bomas of Kenya. Hawa wanaume niliwavulia kofia, my friend. Anwar Shamume, jezi nambari 2 wa Mvita, anakwenda kuweka ngozi ya chui iliyotafutwa msituni. Bado sijapata jawabu. Ndhambi Kibwana na Athmani Makana kimsituni walikuwa wanatafuta nini? Anwar Shamume na Gerald Angenye. Anwar Shamume anamtizama goalkeeper, anasimama vipi? Go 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 go. Goalkeeper anapangua. Goalkeeper anapangua, mtazamaji. Goalkeeper anapangua penalti ile, mtazamaji. Goalkeeper wa Kisauni Combine Gerald Angenye anaipangua penalti ile, mtazamaji. Mchezaji huyu Anwar Shamume anapoteza penalti upande wa Kisauni Combine. Goalkeeper jezi nambari 1 Gerald Angenye anajipinda kama upinde, ananikumbusha goalkeeper wa zamani wa taifa na timu ya taifa ya Ujerumani Oliver Kahn, na vile vile pia timu ya Bayern Munich Oliver Kahn alikuwa anajipinda kama nyani. Unayemwona kwenye runinga yako kwa sasa ama kwenye ukurasa wangu wa Facebook, goalkeeper huyu Gerald Angenye, jezi nambari 1 mgongoni, anapangua penalti yake mchezaji Anwar Shamume. Oh! Haya, anakwenda kuchanja penalti upande wa Kisauni ambao hadi sasa hawajapoteza penalti. Sikilizia penalti ile upande wa Kisauni, anavuta hatua moja nyuma, anamwangalia kipa anasimama vipi? Anapoteza mchezaji jezi nambari 12 Kelvin Washe, anapoteza Kelvin Washe, msikilizaji, mtazamaji. Kapteni wa Kisauni Combine haamini macho yake, anapoteza mchezaji jezi nambari 12 Kelvin Washe, haamini macho yake kabisa. Asante sana Chalambo Yasin, asante vile vile pia kansela, naibu spika wa bunge la Mombasa, kansela Fadhili Makarani, na kuona kwenye ukurasa wa Facebook. Anwar Abdul Hakim, captain wa Mvita, jezi nambari 7, anaiweka ngozi ile chini. Sio ngozi ya ng'ombe msikilizaji, ni ngozi ya fisi. Kapteni huyu Anwar na goalkeeper Gerald Angenye. Anwar namna gani anatoa nje, anaitoa nje kapteni wa Mvita. Kapteni wa Kisauni Combine alikosa, kapteni wa Mvita anakosa mtazamaji. Oh. Anapoteza kapteni huyu wa Mvita mtazamaji, Anwar Abdul Hakimu anautoa nje mpira ule. Haya, hii penalti ya mwisho sijui itakuwaje. Haya, anapoteza penalti. Tusikilizie penalti ya mwisho. Kisha Kisauni Combine ndio mabingwa wa Taifa Ngano Super Cup mwaka wa 2022 baada ya kuicharaza Mvita Combine kupitia bakora za Babu Nipishe. Kama unavyoona mashabiki wale wa Kisauni, mtazamaji, wanasherehekea ushindi. Kisauni Combine, mpenzi mtazamaji, ndio mabingwa wa kombe hili
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.